Concentré wu. Bàyyil jàpp bi. Bàyyil jàpp bi. Tëj ko, tëj ko. Dafa yéex.
Sikia huko kwambia piga jab, piga right. Maelekezo kutoka kwa pande ya bwana Mohamed Diallo kutoka kule nchini Guinea. Na pambano limekuwa zuri. Pambano limekuwa zuri, kuna mbadilishano wa punch kutoka kwa Idi. Umeona Idi amemweka kwenye kamba Mohamed Diallo. Mohamed Diallo amekuwa mjanja kuweza kutoka na anajaribu na yeye kucounter.
Na
Bàyyil jàpp bi. Voilà.
kwa ni big right hand.
Jël na ko, jël na ko, jël na ko. Voilà, bien joué.
Idi akiwa anashinikizwa na mashabiki wake kwamba piga right.
Day wàcc.
Mbona unamchelewesha? Hii ukisikia hizo kelele za mashabiki huwa zinakutia pressure wewe kuweza kufanya maamuzi ya haraka.
Sonn na Mohamed.
Hamna, sometimes mashabiki wanaweza kukupoteza. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kufocus na kona yako na mipango ambayo umeipanga kuja kukabiliana na mpinzani, lakini sio kusikiza mashabiki.
Am nga droit ci suuf, uppercut ci suuf.
Ni pambano zuri, pambano la mbinu.
Mohamed.
IDDI PIALALI akitumia ukongwe, lakini Mohamed Diallo akitumia ujanja ujanja kuhakikisha kwamba
End of round number 3, mwisho wa raundi ya tatu katika pambano ambalo ni pambano la raundi 8 kati ya IDDI PIALALI na Mohamed Diallo.
Raundi ya tatu imetamatika. Pialali asipokuwa makini, Mohamed Diallo anaonyesha kuendelea kumzoea kila raundi ambayo inaendelea, na hapo alidondoka, alikumbatiana kama marafiki wa muda mrefu hivi, wakaenda wote chini.
Na
Raundi namba 4 ndio hiyo inataka kwenda kuanza. Umesikia vibao hapo vishapigwa kuashiria kwamba sasa simameni, njoeni kati tuendelee na hili zoezi.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round number 4. Round ya 4.
Raundi namba 4 ndio hiyo inaenda kuanza, IDDI PIALALI dhidi ya bondia kutoka kule nchini Guinea. Namzungumzia Mohamed Diallo. IDDI PIALALI amekuja akiwa na kasi kweli kweli, akitaka kumaliza hili pambano na anapiga, lakini Mohamed Diallo amekuwa mjanja kuweza kukwepa zile ngumi za IDDI PIALALI.
nice counter. Na
Idi anaendelea kuzunguka kuzunguka akiwa anajaribu kutafuta namna ambayo anaweza akamkuta mpinzani wake amejisahau, ili aweze kupeleka punch itakayompeleka chini mpinzani wake. Tunaona Idi amekuja akiwa anashambulia namna hii. Hii haiwezi kumletea madhara yeye kwenda kushambulia muda wote.
kama ni game plan kwenda kushambulia muda wote haiwezi kumletea madhara, lakini kama atakuwa hajajipanga kwa aina ya upiganaji huo, inaweza kapelekea kukata upepo, yani pumzi kuisha, na hapo ndipo ambapo Diallo atapata nafasi kuscore zaidi.
Ukiona mashabiki wa IDDI PIALALI wanamwambia usikae sana kwenye kamba, njoo kati, hakikisha unaenda kati. Na Idi anafuata ushauri wa mashabiki wake. Sikia huko sauti ya kwanza huko inasema piga huyo. Idi akiendelea kupiga hivi na anakosa, anaweza akamwachia nafasi Mohamed Diallo ya kumwangamiza.
Lakini japo sioni kwenye raundi hizi mbili, sioni yale madhara ya Mohamed Diallo. Nimeona bado Idi ameendelea kuwa aggressive, akiendelea kupeleka mashambulizi zaidi kwa bwana Diallo. Raundi ya 4 kati ya raundi 8.
Muda huu kitu gani IDDI PIALALI anatakiwa akifanye kuelekea, kwa sababu raundi ya 4 sasa inaelekea mwishoni, nini anatakiwa afanye?
Kuna namna huyu Diallo akipelekewa pressure, naona kuna mipango anakuana. Yaani tofauti na ukisema upange naye, yani akiwa anamvurugia hivi, nahisi kama Iddi anafanikiwa zaidi. Kwa hiyo ni kuongeza umakini, lakini kuchangamka katika kuanza. Mara zote huwa hayo anaanza, mara zote hayo anamsumbua, mara zote hayo anaanza yeye Iddi Pialali.
Mara zote aanze Iddi Pialali.
Ya, akaamua kumzuru kutembea. Miongoni mwa staili kubwa ya bwana Iddi Pialali ni kuzurura kwenye ringi, maana yule anazurura, ana uwezo wa kuzurura, sio kutembea.
Hivi bondia ambaye anazurura kwenye ring, faida yake ni ipi ama hasara zake ni zipi?
End of round number 4, mwisho wa round ya 4 katika pambano ambalo ni pambano la round 8.
Naam, kuna cutting tayari, kuna cutting tayari. Tayari kuna cutting imetokea kwa bwana Iddi Pialali.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na Iddi Pialali na staili yake ya kuweza kutembea tembea kwenye ulingo. Ipi faida na hasara zake za kutembea kwenye ulingo muda wote?
Faida zipo. Faida zipo kama unakuwa unatembea huku na score na mpinzani anakuwa anaelea, yani anafuata ule mchezo wako kwamba ushamuingiza kwenye mfumo wako kwamba wewe anakufuata, then wewe unapiga huku unaondoka, kuna faida.
Out of the ring, seconds out of the ring.
Lakini kuna hasara pia kama unatembea alafu uscore. Yaani unatembea lakini mwenzako anayekufuata ndo anakuwa na score, hiyo inakuwa kuna hasara.
Tunaenda round ya 5, round number 5.
Lakini faida ni pale ambapo una score, unatembea huku una score, unatembea huku una score, yeah.
Raundi ya 5 inaanza mchezo wa kimataifa unaokutanisha bondia Iddi Pialali kutoka pale Manzese dhidi ya Mohamed Diallo kutoka nchini Guinea. Iddi Pialali amepiga left, Mohamed Diallo ameiona. Mohamed Diallo naye amejaribu, amejibu. Muona Diallo ni mjanja. Diallo anatangulia kama anapiga left akiwa anamtafutia timing kumpiga right Iddi Pialali. Ukiangalia Iddi anapiga anatembea, anapiga anatembea. Mohamed yeye utulivu wake upo kwenye kumwangalia zaidi Iddi Pialali ni vitu gani ambavyo anavifanya, na wala hatetereki, anaendelea kumfuata Iddi Pialali muda wote.
Naona Iddi Pialali ameamua kuachia miguu, muda wa kuzunguka kwenye ring. Ya, nahisi ni kwa sababu ya ile cutting, nafikiri hata kona imemwambia sio muda wa kubishana, ni muda wa kuwa makini. Ni muda wa kulinda cutting isije
Ona Iddi amedondoka akisema ameteleza na akanyanyuka ghafla. Mohamed Diallo anaona hapa hapa, na mabondia wote wamekuja wakibadilishana punch. Wakibadilishana punch. Hii ina madhara kiasi gani kubadilishana punch mara baada ya bondia mmoja kuweza kudondoka?
kubadilishana punch. Madhara zaidi kwa yule ambaye atakuwa amezidiwa power. Atakuwa amezidiwa punch. Naam. Fight ya moto, fight ya mwisho na fight ya moto.
Uzuri wa mapambano ya knockout ya mama hadi watoto wamo ndani wanakuambia Iddi, Iddi usimkumbatie huyo, mwachie.
Unaona kabisa walimu wamekuwa ni wengi. Hadi mashabiki sasa wanakuwa walimu. Ndo burudani, ndo burudani, ndo burudani ya ngumi. Yaani ukiwa nje unaona kama anakosea, yani kama
Iddi inaonyesha kumchanganya ile cut inaonyesha kumchanganya Iddi. Ameenda kwa referee na referee ameendelea kumsafisha safisha kutoa ile damu. Mashabiki wameendelea kuchagiza. Mashabiki wameendelea kuchagiza. Mohamed anakuambia analitaka ili pambano. Amemfuata Iddi Pialali, haogopi sasa, na yeye anaingia.
Ya, nahisi ameshaambiwa bwana, hapo ushindi wako wewe bwana inabidi uforce mtu asimalize. Ndio ninachokiona.
Yeah, fight ngumu, fight ngumu.
Idi anavyoinama bila kuweka guard.
End of round number 5. Mwisho wa raundi ya tano katika pambano la raundi 8.
Raundi ya tano imetamatika. Umesikia mashabiki wanachochagiza huko. Na Idi anahitaji kutulia. Amekutana na bondia mzuri sana.
Yeah.
Asipotulia Idi anaweza akajikuta anapoteza ile pambano.
Yeah.
Seconds out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo. Round number 6, round ya sita.
Raundi ya sita inaanza, pambano la kimataifa linalomkutanisha IDDI PIALALI dhidi ya bondia Mohamed Diallo kutoka kule nchini Guinea. Ni pambano zuri kulitazama, mabondia wote wakiwa wanashindana nguvu, wakiwa wanashindana punch. Umeona anachokifanya sasa hivi Mohamed Diallo ni kumweka IDDI PIALALI kwenye kamba ili asitoke.
Naam.
Nasikia mashabiki kule wanachozungumza. Mwangalie dada kwanza, namuona dada alivyoweka stance kama yeye ndo anapigana yani.
Mashabiki wanakuwa walimu hiyo.
Kama yeye ndo anapigana. Mzuka umepanda yani, anaonyesha kwamba anatakiwa apige hapa. Yani kama yeye ndo anatamani aingie ulingoni vile. Anachokifanya Mohamed Diallo ni kutumia mikono yake mirefu kuweza kumfunga IDDI PIALALI, alafu yeye aweze kupata kupiga zile uppercuts.
Yeah. Naam.
Umeona? Referee anawaambia stop, anawatenganisha. Idi anapiga ngumi ambazo hazilengi target. Hivi huu ni ujanja wa Mohamed Diallo ama IDDI PIALALI ameshaanza kupoteza nguvu?
Kwamba
Ukiangalia IDDI PIALALI anapiga ngumi nyingi lakini hazimpati Mohamed Diallo. Anajaribu kutafuta nafasi ya kupiga uppercut, Mohamed Diallo anamuonyesha Idi uppercut hii hapa njoo upige, lakini Idi anakosa target kila anapoenda kupiga ngumi.
hey.
Shida ni nini?
Nafikiri ni timing tu, timing nzuri. Fight ngumu, posho kwa mbinde, fight ngumu.
IDDI PIALALI anaonekana kama amepanic hivi, na ndio maana hata mashabiki wake wanamwambia tulia, usipanic, tulia. Naona dada amepandwa na ghadhabu kama yeye ndo anayepigana.
Ya, wakati mwingine tunapigana sisi lakini wanaumia zaidi ni mashabiki.
Huo ndio uhondo wa ndondi.
Naam.
Ile mizuka ama midadi ya mashabiki ambao wako jukwaani wanavyoanikiza kutaka bondia wao wafanye kile kitu ambacho wao wanataka akifanye.
Naam.
Naona anachungulia kwa mbali, yani kama yeye ndo anapiga punch vile.
Ya.
Raundi ya sita imetamatika. Raundi ya sita imetamatika.
Mwisho raundi ya sita. Kumbuka kwamba pambano hili ni pambano la raundi 8 ambapo kwenye red corner ni IDDI PIALALI, lakini katika blue corner ni Mohamed Diallo akiwa amevalia trunks zake nyeupe pamoja na rangi ya gold. Kule Pialali na gold, black pamoja na nyeupe. Jamani, nashukuru sana Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kuandaa mapambano haya usiku huu ambapo tunaendelea kuenjoy tukiwa ndani ya Kijitonyama grounds hapa Posta Grounds, Dar es Salaam.
Wakati raundi ya sita,
Wasaidizi nje ulingo, seconds out of the ring, seconds out of the ring. Tunaenda round ya saba. This is round number 7.
raundi ya saba inaenda kuanza na Iddi Pialali kama alipaniki kwenye raundi iliyopita, Hamis Junior.
Of course alipaniki kwa sababu namna ambavyo alikuwa anamshambulia Diallo haimaanishi ukimfata mtu kwa fujo unaweza ukamaliza pambano. Mfate kwenye tekniki, lakini pia mtazame amekaa kwenye stance gani, tengeza setup nzuri uweze kufanya finishing nzuri. Lakini Iddi Pialali, angalia namna ambavyo anamfuata Diallo, anamfuata ovyo, anamfuata kwa kumkumbatia, akimpiga ngumi anamrukia kiasi ambacho Diallo amekuwa na matumizi makubwa sana ya akili. Anamwona huyu mtu anakuja ovyo, so anachotakiwa ni nini? Ni kuweza kumkumbatia ili aweze kumpunguza. Angalia namna ambavyo anavyofanya, ni kana kwamba anahitaji kuweza kumaliza raundi zote 8. Ana raundi moja mkononi, na kitu ambacho kitamlazimu Mohamed Diallo kuweza kusurvive ni kutokusikiliza pressure kutoka kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki tayari wameshaonesha morali kubwa sana. So Iddi Pialali apigane kutokana na maelekezo aliyofunzwa, maana analazimisha kuangusha mtu hata kwa kutumia mikono.
Iddi Pialali apigane kwa kufata maelekezo ya mwalimu wake na sio kusikiliza maneno ya mashabiki. Iddi Pialali bado anaendelea kumfuata Mohamed Diallo. Kuna namna Iddi Pialali anataka knockout. Kuna namna Iddi Pialali anataka knockout. Kwani kuna ulazima ushinde kwa knockout?
Hapana, sidhani kama kuna ulazima wa kushinda knockout, kwa sababu knockout sometimes inakuja automatically, na kuna muda unaweza ukaitengeneza mwenyewe kwa kuifanyia setup nzuri, unampiga bondia ama mpinzani wako katika maeneo ambayo unahisi yatamkosesha nguvu na atakupa wewe ability ya kuweza kumaliza mchezo. Lakini angalia namna ambavyo Iddi Pialali anafanya, anarusharusha ngumi tu, hapigani kiformula nzuri, anarusharusha ngumi tu kiasi ambacho umeona namna ambavyo anarusha zote zinakuwa ni hazimfikii, na ndio maana anaanguka mara kwa mara. Angekuwa anarudi nyuma, anamtazama bondia mpinzani wake, anarusha jab, anarusha cross, anarusha right, anarusha left hook, anarusha right hook, pengine angekuwa ameshamaliza mchezo mapema sana. Lakini anachofanya yeye ni kuingiana mwilini, in which katika mchezo huu amekutana na mtu ambaye ana height kubwa. Ukiingiana mwilini na mtu ambaye ana height kubwa, anakutia katika mabega yake, unakuwa umewiniwa. Angalia namna ambavyo anapigana, itakupa majibu kwamba anakurupuka kwenye namna ambavyo anapiga. Miss imepiga, amejaribu kupiga cross, imekubali. Anapaswa kuweza kujichunga sana Iddi Pialali, anaweza akakutana na panchi ambayo ikampotezea concentration akaanguka.
End of round number 7, mwisho wa raundi ya saba katika pambano la raundi 8.
Raundi ya saba imetamatika na Mohamed Diallo yeye kama ameshamzoea Iddi Pialali, anacheka, anapiga, anacheka. Kuna namna amemzoea.
Kumbuka kwamba usiku umeandaliwa na sio wengine bali ni Mafia Boxing Promotion chini ya Bishop Zayumba, lakini CEO Ali Zayumba, promoter Anatoli, wote wametufanya tuwepo hapa usiku huu. Lakini vile vile ni chini ya usimamizi wa TPBRC chini ya Patrick Nyembela pamoja na Jacob Mbuya, ambapo wadhamini wakuu wa mapambano usiku huu sio wengine bali ni Asas tuko nao, lakini vile vile tuko nao sio wengine bali ni GSM, bila kusahau Robi One Pharmacy. Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni. Seconds out of the ring, round number 8, which is the final round, round ya 8 na ya mwisho.
Raundi ya 8 na ya mwisho ya mpambano wa kimataifa unaomkutanisha bondia Iddi Pialali dhidi ya Mohamed Diallo kutoka kule nchini Guinea. Wanagusa gloves kuonyesha kwamba hili ni pambano la mwisho, raundi ya mwisho. Iddi Pialali anaonyesha mikono juu kuonyesha kwamba basi tucheze, tuwape burudani wananchi ambao wamejitokeza leo kuja kuangalia mapambano haya, tusiwachoshe kwa kukumbatiana kumpatiana, ila Tuwape burudani kwa kuweza kukaa katikati ya ring na kuweza kutupiana makonde.
Umeona maelekezo amekuwa mengi kwa mabondia wote wawili, lakini unaweza ukaipongeza blue corner kwa Mohamed Diallo. Maelekezo yamekuwa machache, lakini Mohamed Diallo ameonyesha umahiri. Anachokifanya Mohamed Diallo amebadilika, anamkatia ringi IDDI PIALALI, na hatari yake ni nini? Anavyomkatia ringi, kama IDDI PIALALI atazembea kwenye kufanya defense, anaweza kukutana na punch nzito akaenda chini. So IDDI PIALALI anapaswa kuweza kutulia na kuangalia, je, nacheza kwa namna gani, kwa sababu mpinzani wake tayari ameona ameshafika raundi ya 8 na anahitaji chochote kitu. Hizo ngumi ambazo anazorusha IDDI PIALALI unaweza ukasema ni ngumi ambazo zinatoka tu, lakini hazina point. Amekuwa akipiga kwenye gadi, amekuwa akirusha ambazo zinaishia tu hewani. Kwa hiyo bado ana changamoto IDDI PIALALI. Angetuliza akili pengine tungekuwa tunazungumza vingine hivi sasa.
Angetuliza akili IDDI PIALALI, labda tungekuwa tunazungumza mengine dhidi ya bondia Mohamed Diallo kutoka kule nchini Guinea. Na Mohamed Diallo ameamua kumkumbatia IDDI PIALALI. Refa anasema break up, clean fight, acha kukumbatiana. Nyinyi ni wanaume wawili, hakuna kushikana shikana hapa. Hamchezi blues hapa. Hapa mko mlingoni, mnazichapa, mnazipiga ndondi.
Yes, of course. Umeona namna ambavyo IDDI PIALALI anamkimbia Mohamed Diallo. Kashaona Mohamed Diallo anamkatia ringi. So IDDI PIALALI anachokifanya ni kwamba anamtoroka ili asije kukutana na punch ambayo inaweza kumsababishia madhara. Kumbuka ni raundi ya 8 na ni sekunde ambazo zimebaki. Kwa hiyo in case inatokea tatizo lolote hapo ama in case inatokea ngumi yoyote na kupata, basi una nafasi ndogo sana ya kuweza kuchukua ubingwa, kwa sababu unapopata knockdown kama ambavyo alielezea Saidi Bwanga ya kuwa unakatwa alama 2 kwenye zile 10 ambazo unapewa katika kila unapopanda katika ulingo. Kwa hiyo anatakiwa kuweza kujichunga sana Saidi, I mean, nimesema Saidi I mean IDDI PIALALI, lakini yote kwa yote raundi imetamatika hiyo, kwa sababu kibao tayari kishalia, wana sekunde 10 tu za kusalia hapo na pambano
Idi Pialali.
Mwisho wa pambano.
limeisha.
Makofi mengi tena sana sana kwa kazi nzuri ambayo wameonyesha mabondia hawa wawili, Mohamed Diallo lakini na Idi Simba Pialali.
Pambano limetamatika, naona kila kona najaribu kuongea na bondia wake. Upande wa IDDI PIALALI wakimpongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kule naona dada pressure imempanda kweli kweli, kama yeye ndo alikuwa yuko ulingoni. Pressure imempanda mpaka analia.
Tunaita kisukari
Mpaka analia. Dada naye yumo, naona anavyozitoa.
na anaelekeza
Yumo. Sasa wewe jichanganye, umekutana naye huko Uswahilini, ukasema una mudu, tunakuona huko kwenye mtaro.
sema ngumi za Uswahilini hazina formula.
Dada si unaona anazipangilia kabisa.
Ngumi za Uswahilini huwa hazina formula. Mara nyingi
Sasa wewe na kitambi chako iko ndugu yangu, utaweza kwenda kuzipanga na dada?
unaweza ukawa unajua ngumi alafu hautana na surprise.
Asante DJ, tunaomba hapa juu wabaki tu wanaohusika officials, vinginevyo hatusomi matokeo. Yes, it was a wonderful bout, and I said in the beginning, a hand for both of the boxers for doing such a good job. Ninao matokeo kutoka kwa marefa, kwa majaji wetu, and the results are as follows.
Judge number 1, Judge Roy Mbunda scored 78 to 74. Judge number 2, Dolo scored 79 to 73. And judge number 3, Mila, scored 79 to 73. Hence, your winner from the red corner, Iddi Simba Pialali. Happy New Year, folks. And that's